Novemba 4 mwaka huu kutakuwa na mapambano mbalimbali ya uzito wa juu, lakini pia kutakuwa na pambano lingine la kukata na shoka la bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Nasibu Ramadhani maarufu zaidi kama Pacman, ambaye yeye atapanda ulingoni kupambana dhidi ya bondia Toto Helebe kutoka nchini Afrika Kusini. Hao ni mapambano makubwa kabisa. Bondia Awadhi Tamimu ambaye ana makazi yake kule nchini Sweden ni bondia ambaye alifanya vizuri kwa siku za hivi karibuni, alimtandika mzungu kule nchini Ujerumani. Bondia Awadhi Tamimu ambaye ana makazi yake kule nchini Sweden mapema mwaka huu alimtandika bondia huyo kutoka huko nchini Ujerumani na kutwaa ubingwa wa WBF. Sasa anakwenda kupambana na Jarrell Miller hiyo siku ya Novemba 4 katika ukumbi wa Superdome Arena jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa bondia Nasibu Ramadhani maarufu kama Pacman, yeye kama nilivyokuambia atapigana na bondia Toto Helebe kutoka nchini Afrika Kusini. Ni pambano la pili kwa Nasibu Ramadhani ndani ya mwaka huu tangu alipopanda ulingoni mwezi Machi akipigana dhidi ya bondia Saidi Zungu katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Nasibu Ramadhani yeye ana rekodi ya kucheza mapambano 51 akiwa ameshinda mapambano 32. Kati ya hayo 19 ameshinda kwa KO huku akipoteza mapambano 17. Kati ya hayo matano akipoteza kwa KO. Ametoka sare pia mara mbili. Wakati mpinzani wake Toto Helebe yeye amecheza mapambano 28 akiwa ameshinda mapambano 20, kati ya hayo 9 ni ameshinda kwa KO na amepoteza mapambano 4, kati ya hayo 4 aliyopoteza matatu amepoteza kwa KO. Wengine watakaopanda ulingoni kama nilivyokuambia ni Shabani Jongo Jongo, yeye atapanda ulingoni kupambana na bondia Musa Ntege wa Uganda, wakati Fadhili Majia yeye atapigana na Manyo Plege wa Ghana, huku Saleh Kasim akipambana na Patrick Arie wa Ghana. Mohamed Pesa yeye anatarajia kucheza na Tope Musa kutoka Nigeria, na Paul Kamata atacheza na Lemi Madeje. Hamisi Palasungulu atacheza na Simon Adebayo wa Nigeria. Na kama nilivyokuambia, Tamimu Awadhi atacheza na Jarrell Miller wa nchini Marekani, bila kusahau Sarafina Bella atapambana na Sara Alex. Pambano kubwa kabisa ndio hilo la bondia Nasibu Ramadhani Pacman atacheza na Toto Helebe wa Afrika Kusini, ikiwa ni pambano la raundi 10 lisilokuwa na ubingwa. Helebe ni bondia mwenye rekodi ya kucheza mapambano 28 akishinda mapambano 20 na kupoteza mapambano 8, likiwemo la mwaka 2016 dhidi ya Bongani Mahalangu. Anashika nafasi ya 307 kati ya mabondia 1564 katika uzito wa featherweight duniani akiwa na hadhi ya nyota 1.5. Pambano lake la mwisho alicheza Julai 17 mwaka huu dhidi ya bondia Lerato ambapo alipoteza. Katika mapambano matano ya mwisho amepoteza mapambano mawili huku akishinda mapambano matatu. Mapambano hayo mengi yakiwatawaliwa ya uzito wa juu, niweze kusema hivyo, wababe wakali wa uzito wa juu, Tamimu Awadhi na Miller kutoka nchini Marekani. Pambano hilo ambalo si la kukosa msikilizaji. Nini mtazamo wako kutokana na mapambano haya? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika peji yetu ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter, au katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya, tuandikie jumbe mfupi kupitia katika sehemu ya message au to DM katika Facebook au Instagram au Twitter. Tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.